Tumeshuhudia matukio ya mechi. Tulikuwa na timu yetu ya Simba ambayo ilikuwa ikiwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na walikuwa na mechi na Kaizer Chiefs kule South Africa. Wakati wanajiandaa kwenda South Africa, TFF walipanga mechi katikati kucheza na Yanga. Mechi ya Yanga na Kaizer Chiefs ni mechi kubwa, japo Champions League ni nafasi kubwa sana ambayo tukienda kushinda tungeingia nusu finali. Simba ingekuwa imeingia nusu finali na ingeandika rekodi nyingine katika Tanzania, lakini kuiweka Tanzania katika nafasi kubwa zaidi katika Afrika. Lakini kwa sababu ya kukosa mipango ya kitaifa na kimataifa kutoka katika waandaaji wetu wa shirikisho la soka ndani nchini TFF, wakajikuta wamepanga tena big match ya watani wa jadi, mahasimu wakubwa. Badala ya kuconcentrate Simba na mashindano ya kimataifa, ilibidi wa concentrate na mechi ya mtani wa jadi, kwa sababu kufungwa na mtani wakati unaenda kwenye mechi kubwa ni bora ufungwe mechi kubwa kuliko kufungwa na mtani. Kwa hiyo akili zote Simba walielekeza kwa mtani, na bahati mbaya nzuri mechi hiyo yenyewe haikufanyika. Kwa hiyo ile nguvu waliokuwa wamewekeza na muda mchache ambao ulikuwa umebakia kwenda kwenye kupambana na Kaizer Chiefs iliwafanya kwanza walivunjika moyo kwenye mechi ya kwanza, lakini kwenda kwenye mechi ya pili maana yake walijikuta wameingia bila kuwa na mipango mizuri. Kwa hiyo matokeo yake walienda kufunga goli 4, waliruhusu goli 4, ambapo pamoja na kujitutumua Dar es Salaam waliweza kushinda goli 3 na wakawa wametoka nje ya mashindano yale makubwa. Lakini kama TFF wangewaahirishia mechi ile wakapanga mbele baada ya mechi yao za kimataifa, leo Simba tungekuwa tunazungumzia wako nusu finali, kwa sababu kama waliweza kufunga goli 3 Dar es Salaam na wangeenda kule Afrika Kusini angalau wakafunga kwa goli 1, naamini Simba leo angekuwa mbali. Tumeona Simba wakicheza kule Misri na timu kubwa kabisa Afrika Al Ahly wakafungwa goli 1. Sembuse Kaizer Chiefs ambayo kwa mara ya kwanza ndio wameingia na wao nusu finali. Kwa hiyo tumechezea shilingi kwenye tundu la choo.
Nini maoni yako sasa hasa kwa mwaka huu?
Maoni yangu kwa shirikisho la mpira, viongozi wanaopatikana wanaosimamia mashindano yetu wawe wanapanga ratiba kulingana na uhitaji wa nchi na ligi yenyewe. Ukiangalia kama nchi inahitaji kuweka historia na kupata pointi, Simba wamepata pointi, wameshinda mechi zile, nchi kama nchi imefaidika na pointi 15 kama nchi, ambapo imeipa nafasi Tanzania kupata timu 4 kushiriki mashindano ya kimataifa. Hiyo ni kwa sababu imefanya vizuri Simba. Sasa kama timu zote zingekuwa TFF wamewekeza mkazo mzuri hata kwa Namungo na Simba na timu zingine zitakazopata nafasi, wao wanaangalia mashindano ya kimataifa kwanza, wanawekea kipaumbele kwa sababu ni sura ya nchi. Halafu then sisi ligi zetu za ndani tunaweza tukazipanga kulingana na muda wetu ambao unakuwa ni rafiki. Mashindano ya kimataifa sio kwamba muda wote mtayapata, lakini ligi ya kwetu ya ndani tunayo tu. Ndio maana sasa hivi tumeisogeza, ilikuwa isha mwezi wa 5, sasa inaisha mwezi wa 7 tarehe 18. Ni kwa sababu ya kwetu ligi yetu, lakini ligi ya kimataifa ambayo ni Afrika inatusogeza mbali sana. Kwa hiyo lazima viongozi wetu wawe wanaangalia maslahi mapana ya nchi kwa kuzingatia timu za taifa, lakini pia timu zinazoshiriki klabu bingwa au Champions kwa kuwakilisha nchi yetu, hasa masuala ya kimataifa lazima wayape kipaumbele katika ratiba zao.
Swala la michezo. Michezo ni ajira. Tunafahamu kwamba tuna shida kubwa sana ya ajira. Vijana wengi wanajituma, ni wachache ambao wameweza kuchomoka kama kina Samatta. Lakini tunao kina Samatta wengi kule Rungwe, tunao kina Samatta wengi sana Tabora, tunao kina Samatta wengi sana. Lakini kama serikali imeamua kuwekeza fedha huko, ina maana tunaenda kuibua vipaji vipya. Lakini si tu hivyo, michezo UMISETA, UMISHUMTA ile ambayo ilikuwa imesimama kwa muda mrefu, sasa imeenda kuwekewa nguvu zaidi na awamu hii ya sita. Tunaamini tunaenda kuibua vipaji vingi. Lakini msisahau kwamba mimi ni promoter wa ngumi. Ninaamini sana na nimeweza kusema na waziri, na waziri amelisemea pia kwamba wanaenda kuwekeza mafunzo mengi hasa kwa ngumi za wanawake. Kwa mimi ninaamini mchezo huu unaenda kuajiri vijana wengi sana, unaenda kuajiri watoto wetu wengi, wanaenda kwenda kuajiriwa. Lakini si tu hivyo, amezungumzia swala la timu zetu ambazo ni kongwe, Simba na Yanga. Ni kweli amesema lazima tuwe tuna watu wa plan. Ili uweze kufanikiwa, lazima uwekeze, lazima una viwanja vya kutosha. Na tunafahamu michezo imeruhusiwa kuweka zile nyasi bandia. Hiyo imekuwa ni nafuu sana mpaka kwenye halmashauri. Kwa hiyo sisi tunaamini michezo inaenda kuwa vizuri, na sisi ambao tunaisemea michezo bungeni, na sisi kama promota wale ambao tunawasemea sasa wanaenda kufanikiwa, kwa sababu kama serikali inawekeza. Tunaona leo England inafanya vizuri kwa sababu serikali imewekeza. Tunaona Azam inafanya vizuri kwa sababu mwekezaji wa Azam amewekeza. Hivyo basi na serikali kama imeamua kuingiza fedha huko, tunaamini inaenda kwa ajili ya watu wengi sana. Lakini vinginevyo tunaamini kwamba bajeti hii itaenda kutekelezeka, kwa sababu asilimia kubwa huwa tunapitisha bungeni budget, lakini wizara husika Huwa haitoi fedha. Leo waziri ameonyesha kama yeye anaenda kusimamia swala hilo, na amelizungumzia hata swala la kodi kwamba kodi za kubambikiwa hazitaruhusiwa, na yeye mwenyewe amesema ataenda kusimamia, na sisi wabunge tutamsimamia yeye kuhakikisha anatekeleza. Asanteni sana.
Mheshimiwa Spika, tumeongelea hii sekta ya michezo, lakini lazima kwenye michezo, mimi ninavyoangalia hii naongea tu kiwana michezo, sio kama shabiki. Mheshimiwa Spika, na uniazime dakika zingine mbili za nyongeza. Kwenye michezo, Mheshimiwa Spika, bado tunakosea kwenye mipangilio. Mipango yetu, vitu vyetu vingi bado vinakuja kwa dharura. Ninaposema haya, kwanza niipongeze kabisa Simba, imefanya hatua kubwa sana mwaka huu. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nilivyokuwa naiangalia Simba ya mwaka huu, Simba ya mwaka huu ilikuwa ya kwenda kuchukua ubingwa. Kuna mahali tumekosea, na tunakosea pale ambapo hatuweki vipaumbele. Yani sisi kwetu mambo yote yako sawa tu. Kwamba mtu anaenda kucheza mchezo ambao unaweza kuleta kombe Tanzania kwa mara ya kwanza, anaenda kucheza nusu finali. Maanake ili ucheze finali lazima ucheze nusu finali. Anaenda kucheza mchezo mkubwa wa kuleta kombe. Mathalani ukishinda nusu finali na kiwango nilichokuwa nakiona ongeza kuleta kombe. Huku una mchezo wa nusu finali wa muhimu kwenye historia, katikati yake unaweka mechi ya watani. Sasa mimi nilivyoona Simba walivyofungwa kule Afrika Kusini, wao na wengine wanaaminishwa kama wamehujumiwa na nani yule anaitwa nani yule Senzo, wengine wanaaminishwa kwamba wamehujumiwa na watani. Mnawalaumu watani bure. Kiwana michezo kabisa tunakosa mpango. Simba imeenda kucheza South Africa bila game plan, yenyewe ilijiandaa na mechi ya mtani. Na mimi niwapongeze Yanga walivyoenda uwanjani wakakaa dakika kadhaa, wakaona Simba hawapo, wakajua wanajiandaa na mchezo hawa. Mheshimiwa Spika, on a serious note, timu zinazokwenda kwenye mashindano ya kimataifa zinaleta sifa ya taifa. Lazima bodi hizi zinazosimamia wawe wanawapa kipaumbele. Wawape, waangalie wangeweza kupeleka mchezo huko, kwa sababu leo hii kwenye timu zetu, Mheshimiwa Spika, hata kama ni finali, ukiweka mtani hapa, akili zote na miundombinu yote inaelekea hapo. We Simba hii ilivyokuwa imempiga ile Ahly, ingehujumiwa na Senzo kweli? Eti ihujumiwe na mashabiki? Hapa walienda bila game plan. Kwa la mwisho ni wapongeze sana wana Yanga ambao wamewaunga mkono Simba. Wamewaunga mkono Mheshimiwa Spika Simba. Wana Yanga wamewaunga mkono Simba kwa kuwapa Morrison. Licha ya wana Simba kuwa na mashabiki wenye heshima, wengine tunao humu humu, hawakuwahi kurudisha hata tiketi tu ambayo Yanga walimletea Morrison hapa.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, nakukumbusha baada ya hapa kuna kura zinapigwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wana Yanga muendelee na upendo huo huo na wala waachieni tu Morrison, anakuja Makambo.